Toto maswaiba. Ba. Hasa utangia asubuhi, utangia alifukuna chakula mchana, ule kumwaga vyombo hapa, alafu mwenyewe kuondoka. Hivi si viatu vyake mwenyewe au. Asa! Wewe Asa! Hebu fanya haraka, njoo mara moja. Ah! Hivi wewe mtoto wewe. Wewe hivi unanitafuta nini mimi? Unanitafuta nini? Hivi unanitafuta nini wewe mtoto wewe mimi?
Mama, kwani nini?
Unanitafuta nini?
Nini kwani?
Eti hivi tangia asubuhi nikwambia uoshe vyombo pale mpaka saa hizi hata hujaosha. Umekuja huko kujilaza ndani huko kuchati WhatsApp, Instagram, Pepu sikwali. Hivi wewe unanitafuta nini wewe? Hivi wewe ulikaa tumboni mwako miezi 9 mimi kweli? Eh? Asa. Nakuuliza. Ulikaa tumboni mwako miezi 9 nikakuzaa wewe mtoto wewe, usionisikiliza wewe. Wewe mtoto wewe. Hivi unanitafuta nini? Eh?
Nini sasa?
Nini sasa hii mtokuwa? Hiki ni. Wewe si nilikwambia kuosha vyombo lakini maskini.
Mama, kwani si ningeosha?
Ungeosha saa ngapi sasa jua tunakwenda kuuza bwana wewe? Ungeosha saa ngapi? Toka ulifukula ugali saa 7 ile. Bah, hivi mtoto wa jamani, haki ya Mungu walai.
Ningeosha.
Saa ngapi? Wewe mtoto kwa nini unakuwa na tabia mbaya? Hebu okota kuza vyombo weka huko. Vyombo vimedondoka dondoka, ukujifungia ndani kuchati WhatsApp, Facebook, Instagram kwali. Hivi wewe kwa nini unakuwa na tabia mbaya? Eti? Eh?
Mama, wanapenda kuongea, si nitaosha.
Sio kuongea wote asikiliza nani? Akuja malaika kuambie. Eti? Ehe, kwanza nimekumbuka. Njoo hapa. Juzi kupita hapo unanikubalanga kuingia ndani, kumbe ulikuwa unatoka wapi? Eh?
Natoka wapi?
Ulikuwa unatoka wapi? Wewe umeanza mambo ya kubananga bananga. Njoo hapa kwanza. Kaa kwanza hapa chini. Pumbavu sana. Mimi natupa hela zangu kila siku kuchoma vitumbua pale kwa ajili ya kucheza vikoba usome shule. Juzi pale kutoka huko unakimbia kupita kubalanga mimi pale. Nikuchiba nusu nitoke maneno wako kukimbia ndani kwa haya. Uko ndani ulikuwa unatoka kulikuwa kuna nini?
Hamna kitu.
Wewe hasa wewe. Ulifanya nini huko ulikotoka huko? Wewe juzi umetoka kuniambia mama mimi ninasoma shule, nataka mimi nikawe nesi. Hivi utakuwa nesi wewe? Eh?
Sasa kwa nini siwe nesi?
Hivi wewe hasa wewe. Asa wewe. Kaka yako nikuja hapa kuja kuniambia mimi nikukutana na kijana unabananga bananga unabanana kwenye migomba. Wewe hasa wewe.
Yaani mimi nimekutana na rafiki yangu pale kwenye migomba, kaniita tu anisalimie, kama hata alipotokea.
Wewe mtoto kukoma mdomo wewe.
Ah,
Kula mbila. Rafiki yako kusimama kwenye migomba kama mnabanana banana.
sasa kwani pale sikuna njia?
Wewe mtoto usiniletee mimba mimi hapo wewe.
Yangu.
Rafiki yako nakubana na kwenye migomba kwa kukuti rafiki yako.
Kwani pale sikuna njia?
Sasa mbona hukumwambia kaka yako bana kaka simpige wewe rafiki yangu? Tabia mbaya mimi sitaki wewe.
Yaani wewe mama unamsikiza sana Kamisi yule Mswahili. Juzi mkutana naye ananiambia umesoma mirasta wakati wewe mwana.
Hivi umesikia kuna ukimwi?
Ah.
Umesikia kuna ukimwi wewe?
Kwani mimi sina akili?
Wewe sura utamaliza wewe. Wewe juzi kuniambia mimi mama mimi ninasoma shule nataka kuwa nesi. Wewe utakuja kuwa nesi wewe. Eh?
Sasa kwa nini siwe nesi?
Uko kupita nikisimama mkubwa na banana kwenye migomba kwa utakuwa nesi, utapata mimba sasa hivi pumbavu.
Huyo Kamisi.
Wewe mtoto wewe.
Kwa nini?
Hivi mimi nataka nikuhamishe uone kwa baba yako pumbavu kabisa wewe.
Bora hata niende kwa babao.
Mwangalie kwa macho yake kama juzi hivi. Wewe. Mimi naamka usiku saa 9 saa usiku kuchoma vitumbua kwa ajili nikusema mwanangu yule asome shule. Wewe kumbe kupita nikisema maana wanaume.
Wewe unamsikiza Kamisi, Kamisi yule Mswahili sha. Ah.
Wewe hivi wewe unawajua wanaume, unawajua wewe. Wote kupiga mimi kuja juu huko pumbavu kabisa. Mambo yenyewe haya mkunihusu kama nini. Asa njoo wasema mambo hivi. Fanya haraka. Fanya haraka nimesema.
Nakuja.
Wewe mtoto wewe. Haki ya Mungu walai. Tumboni msio tunabeba watoto, kuja kubeba mikokoto kujaza tumboni, basi nkuchi watoto. Leo hasara hii. Asa huyu. Sasa nitakwenda kwa baba yako kwa kwenda kumwambia kwamba mwanao yule anianza tabia mbaya. Maana ukija kubeba mimba baba yako nkuti mama yake anamfundisha tabia mbaya. Wewe hasa wewe.